They said out of 100,000 women, at least 355. That's what you're looking for.
355. Yeah, endelea. Yes, you are now getting it.
I'm not getting it right.
Yes.
355 die every day because of unsafe abortions.
Yes.
Okay?
Eh.
At some point walisema kwamba Kenya should come to terms with the fact that women are doing abortions. Juzi tuliambiwa kwamba idadi kubwa ngoja kwanza, idadi kubwa ambao ya wanawake ambao wanafanya abortion ni wale ambao wako wapi?
Nipe tano. Yes. Eh. Kwa mahusiano katikati.
Wale ambao wameolewa, like legally married.
Yes.
Now it said like idadi inazidi kuongezeka kwa sababu most of these women are now doing it illegally.
Eh. Yes. Illegally. Imagine illegally, and this something, hii ni kitu ambayo iko ina affect your health.
Yes.
You see, unaweza aga dunia.
So yes, you can die.
You can die.
You can die. So people are,
That is why the numbers ziko recorded pale.
That is very true.
Eh.
So mashirika yamekuja yameanza kujitokeza na yanasema, why can't Kenya legalize abortion in hospital?
Eh. Eh.
Ile yenye unaamka unasema
Eh. Daktari, ni kama kichwa inaniuma.
daktari ni kama mimi yo.
Eh. So what is your take, Mama Boys?
Why can they yo, mi siwezi nikasema wa legalize.
What do you mean?
One is bad.
Mama Boys, do you see how many, unaona ni wangapi ambao wanaaga dunia? How many are we talking about?
Kwani are you saying hata wakilegalize itapunguza idadi ya watu wanaokufa?
No. Let us look at the numbers. Wamesema ni wangapi ambao wanakufa?
355.
Out of how many? Do you know kwa percentage hiyo ni percent ngapi tunaongelea?
100,000. Ehe.
35.5%.
Ulala.
Yes.
Okay.
Hao ni wengi sana, Mama Boys.
So do you think wakilegalize abortion itapunguza hiyo idadi ya wamama wenye wanakufa?
Let it be legal. Let it be legal.
Legal killing.
You're not killing.
How do we call that?
We call that damage control. Let me tell you how.
This guy, damage control.
Yes. Can I explain?
Okay.
Let me explain.
All right.
Mama Boys, these are 355 lives we are talking about.
Okay.
Wachana na 355 times two, that's where I was going.
Okay, times 2.
Times 2 hiyo ni ngapi? 710.
Okay.
Okay?
Uh-huh.
Mwingine unaweza pata ako na mapacha.
Yes.
So it even more.
More. Okay.
Okay? Now think about it. Huyu mama ambaye ameenda kufanya illegali huko akaaga dunia, aende kwa daktari.
Uh-huh.
Kwa sababu if it's legal, it means kutakuwa na regulations.
And some procedures to be followed.
Exactly, depending on your health.
Okay.
Kwa sababu unajua hizi wanafanya illegal hawa wanaaga dunia. By the Mama Boys, let me shed light on it. Kwa sababu wengi hawajui how their body react to some medicine.
Uh-huh. Okay.
Okay?
Uh-huh.
Wengi hawajui how their body react to some procedures.
Wengine pia hawafanyiwi hivyo vipimo because they need to do like body, how do you call HB?
Okay? Exactly. HB,
Wajue ni level gani ya damu ambayo mtu ako nayo.
ehe, in case ana lose how much blood we need.
Lazima wafanye how much blood do we need, you know?
Yes.
They need to then from who, you understand?
And which blood from who? Yes.
They also need to check your rhesus factor. You understand?
Hey, ya damu pia.
Ya damu pia. Because there are those rhesus that doesn't go well with particular medicines.
Yes. That's very true.
So unapata hizi illegals, nyingi ya hizi vipimo hazifanywi.
Eh. Eh.
Okay?
Yes.
So unapata kwa sababu hazijafanywa, mtu anapatiwa tu dawa inamlipukia.
Eh. Eti itoke tu, bora itoke tu, bora itoke tu.
Bora itoke. You understand?
But in what way? Lazima uangalie your hormonal balance. Is it imbalanced?
Yes.
Is it imbalanced? Unanipata? Pia a lot of things, Mama Boys. Do you see hizi vitu ndio wana bypass kwa sababu wanataka itoke?
But all the same, I don't agree. I don't agree with the fact that they should legalize abortion in Kenya.
They should, Mama Boys.
Kenya has 80% of Christians, man.
I know.
And we are preaching every day, do not kill. Kwani what is that?
But Mama Boys, kuna
What do we do?